Mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ameendelea kuonyesha moyo wa kuwajali wananchi wake kwa kumpatia kiti mwendo mwananchi wake Bwana Mtunguru ambaye ni mkazi wa Kihurio Jitengeni wilayani Same mkoani Kilimanjaro baada ya kupata changamoto ya kiafya iliyompelekea kushindwa kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kilango, amesema kuwa Bwana Mtunguru aliwasili nyumbani kwake na kumwelezea changamoto aliyokumbana nayo. Hivyo kwa moyo wake wa huruma alihakikisha anafanya jitihada za kupata kiti mwendo hicho kitakachosaidia kuirejesha furaha ya Bwana Mtunguru.
Sikiliza vizuri. Anaumwa. Sasa mimi niliporudi Dodoma nikaona nitafutie kuliko akae ndani kulala kitandani kila saa, nitafutie kitu chake awe anasogea sogea na hiki atakiweza kuliko akae kitandani. Ukaona kwamba itamsaidia kwamba asilale kitandani kila saa. Kiamka asubuhi naye anakaa, anaweza akatoka akaenda kaa mahali akaongea na wenzie akarudi. Atakuwa ana move, atakuwa anatembea huyu. Utamwona siku nyingine huyo mtamuenda hata kuwagayagaya na baadaye kwenda kuongea. Hii itamuondoa kwenye huku kukaa bila raha, kila wakati hana raha. Tumeitafuta tukaipata, nikaona itafaa. Kwa hiyo ndio kitu nilichofanyia. Hata mimi mwenyewe nilipoipata hii nilipata raha. Nilipata raha. Mwenyewe. Mwenyewe. Mkono wake unafanya kazi vizuri. Atafanyiwa mpaka ataweza. Lakini hii itamuondoa kwenye kule kukaa ndani.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu huu mkono mimi niliona siku ile nikajua Mungu ndio utakaomsaidia kuendesha hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi nilifurahi kwanza ile hatua ya kwamba ulinitafuta. Lakini hiki huoni kwa sababu ulikuja. Ulipokuja ulinifanya nikatafute kitu kitakachokufaa. Na niona kabisa huu mkono wa kulia utafanya kazi. Hiki ndio kitu nilichoweza kumtafutia kwa mara moja. Lakini hata mimi nimepata faraja sana. Kumwona sasa anaweza akaenda nyumba ya pili mwenyewe. Yaani ni kuwekwa pa, ataendesha mwenyewe atafika. Anaenda mwenyewe anafika, anakaa na wenzie. Anataka kwenda nyumba ile ya tatu ataendesha, atakaa na wenzie. Anachoka, anataka kwenda kijiweni, yaani rafiki ya mtu au anakwenda pale kwa wenzie, anakaa na wenzie. Hii atakapokwenda nao kwa miezi 6, mtamwona atarudi kuwa na furaha.
Mungu akubariki sana.
Tuko pamoja.
Changamoto yangu haya maradhi mimi yamenianza tangia 2017. Nilikuwa nipo kwenye kazi tu. Basi ninafanya shughuli zangu mchana kutwa, ikifika jioni naambiwa niende kapumzike, natoa mguu kwenye kizingiti cha hapo nilipo, nikaanguka. Basi nilipoanguka ndio nimekosa nguvu kabisa. Na nimepambana kupambania hii hali kwa muda wote mpaka hadi sasa imenishinda kutokana na uwezo umekuwa mdogo. Lakini pia hii hali mimi inapona, sema pesa ndio nimekosa za kuweza kunihudumia katika hali hii ya mishipa. Lakini watabibu wameniambia mishipa hii inapona, nikipelekwa sehemu husika na dawa zikitumika vizuri napona, na Mungu ananijalia naondoka natembea. Ninamshukuru Mungu maana kuna hali fulani nilikuwa siwezi, nikisimama siwezi kabisa. Lakini sasa hivi nilipo hapa, hizi dawa niliambiwa nizitumie, nimezianza mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu zikaisha. Nitakuwa nizinywe siku 90 na kimashine kile cha kuamsha mishipa kile ambacho nilipelekwa pale kwa muda wa mara tatu 120,000. Kila nikienda 40,000. Kila nikienda sasa zile hela nilizosaidiwa zikaisha, nikatoka tuna dawa za mwezi mmoja. Lakini Wakorea waliniambia ninywe dawa siku 90, alafu niamshe kile kimashine kiniamshe mishipa, alafu nipelekwe katika mazoezi tiba. Na huduma hii ya baiskeli kwanza hapa nilipokaa, naamini jinsi nitakavyokuwa natoka nayo kuanzia hii hivyo kesho, Mungu akinijalia, Kadri muda utakapokuwa unaenda nitakuwa ni mazoezi tosha ya kunisababisha nipate nguvu katika uti wa mgongo na mikono yangu iwe na uwiano wa kufanya mzunguko wa kuzunguka.
Amina. Mm.
Yaani katika kiti hiki nilichokikalia hapa, ina maana hii pia itaendelea kuwa ni tiba kwangu.
Amina.
Naamini Mungu ni Mungu mimi namuomba Mwenyezi Mungu ampe mama umri mrefu, na kile kitu mama anachokigombania basi kisiwe na kikwazo cha aina yoyote.
Amina,
Amina.
Iwe ni uwezo wa kupita tu mamangu kwa utaratibu mzuri, wala bila matatizo.
amina. Mm.
Kwa ujumla mama, Mungu akujalie miaka hii mitano tuko wote, na miaka mitano mingine kama utakuwa na uhai ukagombea, basi inshallah wewe utaondoka kwa wewe kusema mimi napumzika.
Amina. Mm.
Amina.
Lakini sio utaondolewa kwa kuambiwa ati huyu aondoke. Hapana.
Huyu ndugu yangu ambaye alikuwa na mawazo mengi sana, na mimi nitavinjari vipi, lakini kupitia wewe sasa tayari anaenda sasa kujisikia kwamba isingekuwa mama isingefikia palipo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Baba hapa kwanza, sisi siku hiyo akifika hakuitwa, yeye mwenyewe ndiye alikaa akawaza, akafikiri kwamba kwa staili nilionayo sasa, akaomba watu wampeleke. Yaani hakuna mwenye taarifa kwamba kuna mtu atakaye kuja. Mheshimiwa amekaa hapo, tukaona pikipiki inakuja pale, kuna nini? Tunaomba msaada wa kumuingiza ndani. Tukamuingiza ndani, jamani, ana nini? Yaani unajua kila mmoja alishangaa, lakini mwisho wa siku alijieleza vizuri kabisa kwamba shida yake hapo anaomba msaada. Lakini moja ya msaada aliyosema, cha kwanza alitaja kiti.
Alitaja kiti.
Alitaja kiti.
Kiti.
Alitaja kiti.
Mimi niseme tu neno moja la kumshauri Mtunguru. Katika maisha kitu kama ikitokea usiganye. Hata siku moja. Unatakiwa kila kitu kikitokea unamwambia Mungu asante. Kwa sababu sasa kikubwa ni hiki. Sasa tumekusogeza kidogo kwamba utembee kama sisi. Tantu wako dima kupatana kunia kakagani. Sasa wewe ni kuwa happy tu utembee.
Mungu ametubariki, tumepata kiongozi ambaye pia anajali na watu wake, si kwenye uongozi, lakini sasa umetupatia tiba. Maanake mtu alikuwa amelala kitandani hawezi, watu kama unamkuta hata amechubuka na nini na huduma kulingana na uwezo wa jinsi tunavyoishi kwenye mazingira yetu.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika kata ya Kihurio iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.